Mungu akubariki sana, asante kwa kazi nzuri. Mungu akubariki dada.
Amina.
Amina. Basi msikilizaji mwenzangu, naomba tuungane kwa pamoja kwa ajili ya neno la Mungu jioni ya leo. Hebu tuombe awali ya yote. Baba, ninakushukuru, wewe ni Mungu mwema kwetu, wewe ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana wakati wote. Asante kwa neno lako la uzima ambalo Bwana ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Naomba Bwana nuru ya uso wako ikapate kutuangazia sasa tunapokwenda kujifunza maneno yako ya uzima, yakawe ni sababu ya sisi kuendelea mbele kukutukuza na kuzalia matunda yanayodumu. Sifa na shukrani Bwana vikurejee wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Pendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana. Asante kwa kutenga muda wako jioni leo ili tuweze kwenda kujifunza maneno ya Mungu. Tunapata ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo kutoka kitabu cha Marko sura 8 aya ile ya 34. Tunaanzia pale na ndipo ambapo tutapata ujumbe, kichwa cha somo letu jioni ya leo. Marko 8 aya 34, nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Somo ambalo liko mbele yetu ni gharama za kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi. Somo letu lina kichwa kisemacho gharama za kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi. Maneno ambayo nimeyasoma yanaainisha gharama za kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi. Lakini nikupe kwanza utangulizi kabla tujaenda kwenye kina cha kuangalia gharama za kumfuata Yesu Kristo kama zilivyoainishwa katika mstari ambao nimeusoma. Hapa katika hii habari, katika muktadha wa hii habari, tunabaini ya kwamba kabla Yesu Kristo hajawaita makutano pamoja na wanafunzi, hapo nyuma kidogo ilifikia mahali Yesu akawa anawafundisha wanafunzi wake. Tena Biblia inasema wazi kabisa, akawa anawafundisha wanafunzi wake kwamba imempasa yeye Yesu Kristo mwana wa Adamu, imempasa yeye kupatikana na mateso mengi, lakini pia kukataliwa na wazee, kukataliwa na wakuu, kukataliwa na makuhani, kukataliwa pia na waandishi, lakini pia aliweka wazi kwamba hiyo itampelekea pia hata kuuawa. Na hii tunaipata katika mstari wa 31 pale nasema hivi, akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi, kukataliwa na wazee na makuhani na waandishi na kuuawa. Anamalizia kusema kule, na baada ya siku tatu kufufuka. Yalikuwa ni mafundisho ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake ambayo naweza nikasema yalikuwa ni magumu sana kukubalika kwa wanafunzi, kwa sababu alikuwa anaeleza habari ya mateso ambayo yatampelekea mpaka kuuawa. Ilikuwa ni vigumu kuyakubali yale mafundisho. Mstari wa 31, 32 unasema, naye alikuwa akinena neno hili wazi wazi, alikuwa anafundisha maneno haya wazi wazi kwamba yeye imempasa kupata mateso mengi, kukataliwa na wazee, kukataliwa na wakuu, kukataliwa na makuhani, kukataliwa na waandishi na hata kuuawa. Hawa watu wanaotajwa hapa ni watu maarufu sana zama hizo. Watu, hakuna mtu anapenda kukataliwa, hakuna mtu anapenda kupata mateso, tena kukataliwa na watu wakubwa, wazee, makuhani, kukataliwa na waandishi. Waandishi walikuwa ni watu maarufu sana. Kwa hiyo wakiwa tayari katika kutafakari hayo, sasa Yesu Kristo anakuja tena na jambo lingine ambalo pia lina ukakasi, ni gumu kidogo. Wakiwa bado katika kutafakari hayo ambayo amewaambia, ambayo kwao ni magumu na hayapokeleki. Unakumbuka haya ndiyo alimpelekea hata Petro kuweza kukemewa na Yesu, kwa sababu Petro alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa hawakubali kabisa kwamba mwalimu wao ataingia katika mateso, atakataliwa na wazee, atakataliwa na waandishi, atakataliwa na makuhani. Petro alipingana na hili na ilimpelekea Yesu Kristo kumkemea, akamwambia Petro, shetani huyawezi ya Mungu, kaa nyuma yangu. Kwa hiyo wakiwa katika mazingira hayo sasa, Yesu Kristo anakuja na neno lingine ambalo ni gumu zaidi. Anawaambia, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Neno hili naweza nikasema nalo ni gumu kama ilivyokuwa lile neno la kwanza, kwa sababu hili sasa halielezi tu mateso ambayo atayapata Yesu, halielezi tu ile hali ya kukataliwa ambayo Yesu Kristo ataipata, lakini sasa anaeleza kwamba yale ambayo mnifikiri kwamba atanipata mimi yatawapata na ninyi. Ndio maana anaeleza kwamba mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitikwe msalaba na ajikane. Hayo anayojaribu kueleza ni mambo ambayo anaeleza kwamba hayana budi kuwafika, hayana budi Kuwafika. Unaweza kusoma habari hii hata katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 10 aya ile ya 38 na Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari ule wa 27. Ni maneno ambayo yanaeleza gharama za kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi, na ndilo somo ambalo tunaendelea nalo sasa. Sasa kwa nini tunajifunza gharama za kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi? Ni vizuri tuelewane hapa. Kwa nini tunajifunza gharama za kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi? Ni kwa sababu tunapojifunza gharama za kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi, nataka uelewe kwamba tunachimbua Ukristo kwenye shina na mizizi yake. Tunachambua Ukristo kwa kina mpaka kwenye mizizi. Wanafunzi, neno linalotumika la Kiingereza ni discipleship. Tunajifunza gharama za kumfuata Yesu Kristo kama wanafunzi. Wanafunzi ndio kiini cha Ukristo. Nitarudia tena, wanafunzi ndio kiini cha Ukristo. Nakumbuka hata agizo ambalo tumepewa, agizo kuu tulopewa na Bwana Yesu katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura 28 mstari wa 19. Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Agizo kuu tulopewa linagusa kiini cha Ukristo. Kiini cha Ukristo ni wanafunzi. Hatukutumwa kwenda kuwafanya mataifa kuwa vinginevyo, tumetumwa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi ndio kiini cha Ukristo wetu. Mkristo unayenisikiliza sasa, nataka nikukumbushe, pamoja na nafasi ulio nayo, yamkini una nafasi fulani kanisani, yamkini una nafasi fulani katika jamii, yamkini una nafasi fulani ofisini kwako, vema kabisa, lakini nataka nikuhakikishie, pamoja na nafasi ulio nayo, pamoja na wito ulio nao, pamoja na kipawa, karama ulio nayo, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba unapaswa ukubali kuwa mwanafunzi. Inawezekana ni mchungaji, inawezekana ni mwinjilisti, inawezekana ni nabii. Pamoja na huduma ulionayo, swala la kuwa mwanafunzi halikwepeki kila ambaye ni Mkristo. Ndio maana tumetumwa kuwafanya wengine, si vinginevyo, si mitume, si manabii, si walimu, kuwafanya wanafunzi. Na nikisema hivi sina maana kwamba niko kinyume na huduma ulionayo, la hasha. Lakini pamoja na huduma ulionayo, jiongeze. Swala la kuwa mwanafunzi kama Mkristo haliepukiki, na ndani ya huo wanafunzi tunapata gharama za kumfuata Yesu Kristo kama wanafunzi. Ukisoma Injili ya Luka, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 aya ile ya 31, Yesu Kristo aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini, yani watu waliokoka, aliwaambia, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Neno wanafunzi ni la muhimu. Anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo swala la wanafunzi liko pale pale, ya kwamba kila Mkristo ambaye atakubali kukaa katika neno la Mungu kweli kweli, kulishika na kulitii, nasema atakuwa mwanafunzi, atakuwa mwanafunzi, atakuwa mwanafunzi. Kwa hiyo swala la wanafunzi halikwepeki. Tunapoangalia Biblia kwa upana na marefu, hasa Agano Jipya, tunajifunza ya kwamba Wakristo wa kwanza, Wakristo wa kanisa la kwanza walijipambanua kama wanafunzi wa Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari ule wa kwanza, tunaona kanisa lilipoongezeka, kanisa lilipoongezeka, watu walipoongezeka, watu walipozidi kuokoka. Mstari wa kwanza unasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao. Haisemi hata siku zile Wakristo walipokuwa wanaongezeka, la hasha, nasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wanaongezeka. Kwa hiyo hoja yangu ni hii, nataka uelewe kwamba Wakristo wa kwanza wajipambanua kwamba ni wanafunzi wa Yesu. Mstari wa 7 katika hiyo Matendo ya Mitume 6 sema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi. Haisemi hesabu ya wachungaji, haisemi hesabu ya walimu, haisemi hesabu ya labda mashemasi, la hasha. Nasema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi. Kwa hiyo wale walikuwa wanaongezeka kanisani, kwa maana kwamba wanaokoka, walikuwa wanaitwa wanafunzi. Sema hata hesabu ya wanafunzi ikizidi kuongezeka sana Yerusalemu, jamii kubwa makuhani wakatii ile imani, wakatii ile imani, wakatii ile imani. Kwa hiyo kanisa la kwanza walijipambanua kwamba ni wanafunzi wa Yesu. Na mstari wetu wa msingi au neno letu la msingi nasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote, mtu yeyote, yani mtu yeyote, zama hizo tunaweza kusema hivi, Mkristo yeyote akitaka kunifuata, A, ajitwike, ajikane mwenyewe, B, ajitwike msalaba wake, na C, anifuate. Kwa hiyo moja kwa moja sasa twende kujifunza gharama za wanafunzi. Gharama ya kwanza ya kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi. Gharama ya kwanza ya kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi, wewe unaandika, andika. Gharama ya kwanza ya kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi ni kujikana mwenyewe, ni kujikana mwenyewe. Ameainisha Yesu Kristo. Nasema akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Kwa hiyo gharama ya kwanza ni kujikana mwenyewe, ni kujikana mwenyewe. Mpendwa msikilizaji, kuna gharama za kumfuata Yesu, na gharama hizi zimeainishwa vizuri na Bwana Yesu mwenyewe. Gharama ya kwanza ni kujikana mwenyewe. Nini maana ya kujikana mwenyewe? Tunapozungumza habari ya kujikana, ni kuachilia, naweza kusema kuachilia ile shauku yako, kuachilia yale matamanio yako, kuachilia yale ambayo umeapa kipaumbele wewe, na baada ya kuiachilia tayari uwe tayari kuenenda katika yale matamanio ambayo ni ya Yesu, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe ana matamanio yake, ana mapenzi yake. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kujikana mwenyewe, ni kuachilia yale mapenzi yako, kuachilia yale matamanio yako, kuachilia zile shauku yako na kujikita sasa katika yale matamanio ya Yesu, zile shauku za Yesu, yale ambayo ni kipaumbele cha Yesu. Huko ndiko kujikana kunakozungumzwa hapa. Na ukishakubali sasa kuenenda kwa namna hiyo, unakuwa sasa unachukua ile roho ya Kristo, unachukua ile nia ya Kristo. Yesu Kristo ndiye mfano wetu wa kuiga, ndiye mfano wetu wa kuiga kwa habari ya kujikana. Yeye alijikana, akajitwika msalaba wake na akamfuata Baba, na ikampelekea yeye mpaka kufa. Kwa hiyo lazima sisi ambao tunajiita Wakristo, ambao unajiita Mkristo, ukubali kulipia gharama za kumfuata Yesu Kristo, na gharama kwanza ni kujikana wewe mwenyewe. Yesu Kristo anasema mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Watu wengi wanasema napenda kumfuata Yesu Kristo, na ukiwafuatilia mwisho siku unakuta hawamfuati Yesu kiuhalisia. Unafikiri ni kwa nini? Kunakuwa na sababu nyuma yake. Ni kwa sababu Yesu Kristo alisema hili neno zito. Ni kwa sababu hili neno ambalo alisema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Tumeona wengi wameongozwa sala ya toba, wamempokea Yesu Kristo, lakini wanapoingia katika mchakato sasa wa kumfuata wanaacha njia, wanaacha kumfuata Yesu Kristo. Kwa nini? Iko gharama, iko gharama. Hii inamaanisha kwamba ili mtu yoyote amfuate Yesu Kristo lazima akubali kuachilia matamanio yake. Ili umfuate Yesu Kristo lazima ukubali kuachilia zile shauku zako, yale mapenzi yako, ile nafasi yako, kile cheo chako, lile jina lako, ukubali kuliachia kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo. Ukubali kumwishia Yesu Kristo na ukubali kuenenda sawasawa na matamanio ya Yesu Kristo. Huko ndiko kujikana wewe mwenyewe. Uachilie yale ambayo ni mapenzi yako, uachilie kile cheo chako. Jua wewe unanisikiliza, yamkini una cheo fulani, yamkini una jina fulani, yamkini una nafasi fulani. Vyote hivyo tunapojifunza habari ya kulipia gharama za kumfuata Yesu Kristo, lazima ukubali kuviachia, lazima ukubali kuviachia. Usipoviachia, ndugu yangu, utakuwa huendi katika kina cha Ukristo. Yamkini una jina fulani, labda unaitwa dokta, labda unaitwa bishop na kadhalika, majina mbalimbali, labda unaitwa mheshimiwa. Leo wanakuita dokta, leo wanakuita mheshimiwa, kesho na kesho kutwa usipoitwa dokta usikwazike. Kama umejifunza kuachilia cheo chako kwa Bwana, hata wakikuita dokta, hata wakikuita askofu, kesho wasipokuita haitakubabaisha. Leo tunaona watu wanababaishwa na vyeo, watu wanababaishwa na majina, watu wanababaishwa na nafasi, na ni Wakristo. Nini tatizo? Hawajakubali kuachilia vyeo vyao, hawajakubali kujikana nafsi zao, hawajakubali kujikana wao wenyewe. Mtu ambaye anamfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi wake na amekubali kujikana mwenyewe, kulipia gharama ya kujikana, hivi ni vitu ambavyo havimbabaishi, hivi ni vitu ambavyo havimbabaishi. Kwa hiyo kujikana ni pamoja na kuachilia jina lako, nafasi yako, kuachilia kile ambacho unaona kwamba kinakupa furaha, kinakupa sifa, Unakiachilia, lakini kwa ajili ya Bwana, na hutaathirika katika hilo, lakini ndipo utazidi kujikita katika ile maana, katika ile ladha halisi ya Ukristo. Unafikiri nini ambacho kitatokea kama usipokubali kujikana? Unafikiri nini ambacho kitatokea usipokubali kujikana? Yesu anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Kitu ambacho kitatokea kama hutakubali kuishi maisha ya kujikana, kwanza, hutaweza kumtii Yesu Kristo, hutaweza kujitiisha chini ya Yesu Kristo. Swala la kumtii Yesu Kristo halitakuwepo kwako, kwa sababu kumtii Yesu Kristo lazima mtu akubali kujikana. Hakuna namna yote utaweza kumfuata Yesu Kristo na kufanya mapenzi yake bila kujikana. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, kama hutakubali kujikana, kitu ambacho kitatokea kwako ambacho ni dhahiri kabisa. Biblia inatufundisha kwamba habari ya tunda la Roho katika Galatia 5:22, Biblia inasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Hivi vipengele vya tunda la Roho, kama hujakubali kujikana, havitathibitika kwako. Kwa mfano, nataka nikwambie, bila kujikana ni rahisi sana kuto kumpenda mtu, kuto kujikana. Bila kujikana ni rahisi sana wewe ukashindwa kumsamehe mtu, lakini ukikubali kujikana, hata yule ambaye amekukosea, hajalishi amekosea kosa kubwa kiasi gani, lakini madamu hujifunza kanuni ya kujikana mwenyewe, akija kwa kuomba msamaha utamsamehe. Hali kadhalika kumpenda. Kwa nini humpendi? Watu wanashindwa kuwapenda watu, watu wanashindwa kuwafadhili watu, unashindwa kumfadhili Mkristo mwenzako, unashindwa kumfurahia Mkristo mwenzako, unashindwa kumfurahia hata asiye Mkristo mwenzako. Kwa nini? Mara nyingine wanasema hivi, huyu ni mdhambi sana, huyu ana makosa sana. Unashindwa kumsamehe kwa sababu hiyo, unashindwa kumpenda kwa sababu hiyo. Lakini tunapoiangalia Biblia kwa mapana yake, ukweli ni kwamba pamoja na makosa ya huyu mtu ambaye ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, pamoja na makosa aliyo nayo, jukumu lako Mkristo, unatakiwa umpende, unatakiwa umkubali na ikibidi hata kumfadhili, lakini usimpende pamoja na makosa yake, usimpende pamoja na dhambi yake, dhambi zake usizipende. Lakini huyu mtu yale makosa yake yasiwe ni sababu ya wewe kuto kumpenda. Makosa yake, madhaifu yake yasiwe ni sababu ya wewe kuto kumpenda. Hii inawezekana, hii inawezekana kwa mtu ambaye amekubali kujikana. Vinginevyo, kama hujakubali kujikana, utakuwa unaangalia makosa na yale makosa yanakufanya ushindwe kumpenda. Lakini Mungu ametuagiza kwamba tuwapende watu wote. Mpende, mkubali, lakini usipende makosa yake, usipende dhambi yake, usipende makosa, lakini yeye ni mtu ambaye ameumbwa kama wewe. Hii inawezekana kwa mtu tu ambaye amekubali kujikana mwenyewe. Athari za kuto kujikana ni nyingi. Athari mojawapo ni hii: mtu ambaye hakubali kujikana siku zote atakuwa ni mtu ambaye kwanza anakimbia, anakwepa mitihani, anakwepa mitihani. Katika maisha ya Ukristo kuna mitihani mbalimbali, kuna majaribio mbalimbali katika maisha ya Ukristo. Kwa kama ukubali kujikana, utakuwa ni mtu mtihani unapokuja unaukimbia. Utakuwa ni mtu ambaye unatafuta shortcut ya maisha. Maisha ya Ukristo hayana shortcut. Majaribu yapo, testi zipo, mitihani ipo katika maisha ya kila ambaye ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Havikwepeki hivi, utavikwepa kama hutaki kuishi maisha ya kujikana. Gharama ya pili ya kumfuata Yesu Kristo ni kujitwika msalaba wako. Asema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, lakini pili ajitwike msalaba wake. Gharama ya pili ni kujitwika msalaba. Maana kujitwika msalaba ni nini? Katika dola ya Kirumi, wakati huo Rumi inatawala dunia ya wakati ule, katika dola ya Kirumi msalaba ulikuwa unatumika kama njia ambayo watu waliofanya makosa wakaadhibiwa kifo walikuwa wanatundikwa kwenye msalaba, pigiliwa misumari mikono na miguu. Kwa hiyo kutokana na kosa lake anakufa pale katika mateso makali akiwa Gongomelewa misumari kutokana na makosa ambayo yampelekea sasa kuhukumiwa kifo. Kwa hiyo walitundikwa wakiwa hai na kilikuwa ni kifo cha mateso makali sana. Kwa hiyo Yesu Kristo anapozungumza mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba yake. Kwa hawa wanafunzi wake Yesu tayari walishakuwa wanajua kwamba Yesu Kristo anazungumza nini. Anapozungumza habari ya kujitwika msalaba, tayari walikuwa wanajua kwamba katika akili zao anazungumzia habari ya kukaribisha mateso, kukaribisha kifo. Mtu akitaka kunifuata tayari wanakumbuka kwamba kujitwika msalaba ni kukaribisha kuuawa, kukaribisha mateso, kukaribisha adha, kukaribisha dhiki. Kwa kila ambaye amemfuata Yesu Kristo alikuwa anapambanua kwamba sasa huyu mzee anatuletea agenda nzito. Kwa hiyo hili neno likawa ni gumu sana kwao, kwamba anatuambia habari ya kumfuata kwamba itaambatana na mateso, itaambatana na dhiki, itaambatana na kifo. Kwa hiyo mateso na dhiki havina budi kuambatana na kila ambaye ni mwanafunzi halisi wa Yesu Kristo. Kamata hilo, litakusaidia sana. Na huko ndiko kujitwisha msalaba na kumfuata. Yohana 15 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, Yesu Kristo anatufundisha pale Yohana 15:19, kama mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi sio ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Mkristo ni mtu ambaye amechomolewa kutoka ulimwenguni. Na Yesu Kristo anasema hivi, ninyi kwa kuwa nimewachagua kutoka ulimwenguni, kwa sababu hiyo ulimwengu utawachukia. Wewe ambaye umejikita kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi, jiandae kuchukiwa. Utachukiwa sana, lakini kuchukiwa kwa ajili ya Kristo una heri wewe. Sio wa kwanza kuchukiwa, waliotutangulia walichukiwa. Hata Yesu Kristo mwenyewe alichukiwa na kukataliwa na wakuu na makuhani, hata na waandishi, na ikampelekea mpaka kufa. Timotheo wa pili 3:12. Timotheo wa pili 3:12. Paulo anasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Hapa Mtume Paulo anamkumbusha kijana wake Timotheo swala la kumfuata Yesu Kristo kwamba lazima liambatane na maudhi. Anasema naam, na wote wapendao maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Wataudhiwa. Kuna maudhi katika kumfuata Yesu Kristo, kuna kuudhiwa, ni kukaribisha maudhi, ni kukaribisha adha na dhiki kwa kila ambaye amekubali kuishi maisha utauwa. Anasema na wote wapendao kuishi maisha utauwa wataudhiwa. Wote wapendao kuishi maisha wanafunzi wataudhiwa, wataudhiwa. Mpendwa, kumfuata Yesu Kristo kuna gharama, na gharama zake ni pamoja na kujitwisha msalaba wako na kumfuata. Anasema ajitwike msalaba wake, ajitwike msalaba wake. Haya yamekuwa yanafundishwa hata kabla katika kanisa la kwanza, ni vitu ambavyo vilikuwa vinafundishwa. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari 21 mpaka 22, ni vitu ambavyo Paulo alikuwa anafundisha alipokuwa kule Listra, na yamkini hata huyu mwanafunzi wake Timotheo alikuwa anasikia alipokuwa anafundisha kule. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 14:21, 22, hata walipokwisha kuhubiri katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, sema wakarejea mpaka Listra, Ikonio na Antiokia. Mstari 22, wakafanya imara roho za wanafunzi. Kamata neno hili, wanafunzi. Wakafanya imara roho za wanafunzi, si vinginevyo. Kwa hiyo walikuwa ni wanafunzi wakaimarishwa. Asema na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imewapasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi, si kidogo, sema kwa njia ya dhiki nyingi. Pendwa msikilizaji, tangu nyakati za Kristo alipokuwa hapa duniani hadi sasa, wote ambao wanamfuata Yesu Kristo kama wanafunzi, wote ambao wanamfuata Yesu Kristo kwa kumaanisha Wakristo halisi, wanafunzi wa Yesu ambao Yesu Kristo anasema mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Wote ambao wamejikita kumfuata Yesu Kristo toka zama za Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani hata sasa, hawa wamekuwa ni watu ambao wanakutana na adha, Wanakutana na kukataliwa, wanakutana na dhiki za aina mbalimbali. Yamkini Mkristo unanisikiliza unapitia hayo, lakini kama unapitia kwa ajili ya Bwana, nataka nikutie moyo, songa mbele. Hizo ndizo gharama za kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi. Usikubali kurahisisha mambo, usikubali ile kusema nakubali yaishe. La hasha, lazima usonge mbele katika kiini cha Ukristo. Kiini cha Ukristo, shina la Ukristo ni uwanafunzi. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake katika Mathayo 10:22, ninyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ndiye atakayeokoka. Neno hili linanikumbusha somo la msingi sana. Sema atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Ukristo una nyakati tatu. Mpendwa msikilizaji, tunajifunza neno la Mungu jioni ya leo. Wokovu una nyakati tatu. Kuna kipindi ambacho Mkristo ulisikia neno la Mungu ukachomwa nafsi yako, ukasema nitendeje sasa, nifanyeje sasa? Yamkini ukaongozwa kwamba sasa tubu, mgeukie Bwana, ukaongozwa na toba, ukampokea Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Ulimpokea Yesu Kristo na umeokoka, umefanya vizuri. Huu ni wokovu wakati uliopita. Huu ni wokovu wakati uliopita. Lakini kuna wokovu wa sasa, kuna wokovu endelevu wa sasa. Nakumbuka mchungaji wangu, rafiki yangu mmoja, siku moja anatoka Morogoro pale, amefika pale Msavu, iko gari iko pale inaitwa Al-Hushum, akapewa siti ya mbele kabisa. Akiwa pale ghafla akajisikia kukosa amani, akaamua kuteremka. Alipokuwa anateremka pale, begi lake lilikuwa karibu na milioni 5. Wale makonda wakawa wanamzulia kwamba asiteremke, wanamwambia rudi, rudi, rudi. Wakati huo ameshikilia begi lake. Yule mchungaji akasema bora hata ili begi libaki ndani, lakini mimi siko tayari kwenda na hii gari kwa sababu sina amani. Baada ya purukushani sana pale, wakamtupia begi lake. Sema huyu mchungaji anatusumbua sumbua hapa. Wakaondoka. Mchungaji akabaki kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anamuongoza kwamba asiende katika ile safari. Wamekwenda, ile gari haikufika mbali. Nataka nikwambie hivi, watu, malori yamekuja yakiwa wamebeba majeruhi, ile gari imepata ajali na wote waliokaa pale mbele wote wamekufa. Mchungaji bado yupo katika mazingira yale. Watu waliona ile tukio wanasema huyu mchungaji si wa kawaida, mauti ilikuwa inamtafuta. Nini ninachotaka kuainisha hapa? Mungu huwa anatuokoa na majanga, Mungu anatuokoa na hatari, Mungu anatuokoa na mambo mengi. Hata sasa Biblia inasema kwamba huwa anatuma malaika zake kufanya kiota kutuepusha na mambo mengi mabaya. Kwa hiyo kuna wokovu wakati uliopita, lakini kuna wokovu wa sasa, lakini pia kuna wokovu wa wakati ujao. Kuna wokovu wakati ujao. Biblia inasema ninyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kuna wokovu wakati ujao. Wokovu wakati ujao ni ule ambao sasa wote ambao wamekufa katika Kristo Yesu, wamelala katika Kristo Yesu, kufumba na kufumbua, parapanda italia, watu watafufuliwa, waliokufa katika Kristo Yesu na hata ambao wamekufa bila kumwamini Yesu Kristo. Lakini pale walio na tumaini katika Kristo Yesu, waliomwamini Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba watavishwa miili mipya, watafanana na Yesu. Huo ni wokovu wa wakati ujao, huo unaitwa ukombozi wa mwili. Tunatumaini kwa kila ambaye anavumilia mpaka mwisho, akimfuata Yesu kama mwanafunzi, hata utakapoondoka katika maisha haya, kuna wokovu wa wakati ujao, ya kwamba kuna tumaini la kuvishwa mwili mpya, mwili mpya, wokovu wakati ujao. Wafilipi 3:17, Wafilipi 3:17 na 21. Biblia inasema, Paulo anasema, ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Mstari wa 18, maana wengi huenenda ambao nimewaambia mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui wa msalaba wa Yesu Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedhea yao, waniao mambo ya dunia. Mstari wa 20, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, ambaye atabadili mwili wa unyonge upate kufanana na mwili wa utukufu, kwa uweza ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote vilivyo chini yake. Liko tumaini la kila ambaye anamfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi, katika hali ya kuvumilia adha, mateso katika hali hii ya mwili. Liko tumaini ya kwamba siku moja tutavishwa miili mipya, miili ambayo haiugui, miili ambayo haioni uchungu, miili ambayo haina hasira, miili ya utukufu. Anasema atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Tutavishwa miili mipya, tufanane pamoja na Yesu. Huu ndio ukombozi, wokovu wakati ujao. Lakini Paulo hapa anakwenda mbali zaidi, anazungumza habari ya adui wa msalaba. Anazungumza habari ya msalaba. Adui wa msalaba wanaozungumzwa hapa ni wale wanaokataa kujitwika msalaba na kumfuata Yesu Kristo, ni wale ambao wanakataa kujikana nafsi zao na kumfuata Yesu Kristo. Wapo hao hata sasa, watu ambao wanakataa gharama za kumfuata Yesu Kristo, watu ambao wanakataa kukana nafsi zao, kujitwika msalaba ili wamfuate Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, ni adui wa msalaba, ni walimu wa uongo hao. Na mimi nakwambia hivi, usiwafuatisha hao, kwa sababu mwisho wao Biblia imeainisha kwamba ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo, wako kwa ajili ya maslahi, wanatafuta ulaji tu. Utukufu wao uko katika fedhea yao, wanania mambo ya dunia. Wapo hao, wapo katika jamii, wapo makanisani. Usiwafuate hao. Biblia imetangulia kutuonya mapema. Paulo anasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, na kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Lakini pia mstari wa 19 pale anasema mwisho wao, anasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedha yao, waniao mambo ya dunia, waniao mambo ya dunia. Hao nao uwaepuke, kwa sababu wako kwa ajili ya maslahi zaidi, hawako katika kumwishia Mungu, hawapo katika kumfuata Yesu Kristo kama wanafunzi. Kwa hiyo jihadhari na adui wa msalaba. Ni watu ambao hawana ile hali ya dhati ya kujitoa, kujituma kwa dhati kwa ajili ya Mungu, hawana ile commitment ya dhati. Na kukosekana kujitoa kwa dhati kwa watu kama hawa wamekuwa ni sababu ya kufanya Ukristo upoteze ile ladha yake. Iko ladha ya Ukristo ambayo Mungu ameikusudia, na hiyo ladha ya Ukristo ipo katika kukubali kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi. Pendwa msikilizaji, tunajifunza gharama za kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi. Hebu usikubali kuwa miongoni mwa wale ambao wanachangia kupoteza ladha ya Ukristo. Iko ladha ya Ukristo, mtu asikwambie. Iko ladha ya Ukristo, lakini wako watu wamejiingiza na wana mfano wa utauwa, lakini wanazikana nguvu zake. Hao ndio adui wa msalaba. Wameainishwa katika Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 5. Paulo akijua fika haya, Timotheo wa pili 3:5 anasema hivi, wana mfano wa utauwa, anasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao, hao nao ujiepushe nao. Jiepushe na adui wa msalaba, jiepushe na watu ambao wanakataa kulipia gharama za kumfuata Yesu Kristo kama wanafunzi. Usijaribu kurahisisha mambo, usijaribu kutafuta shortcut. Uwe tayari ikibidi hata kupoteza marafiki zako, uwe tayari hata ikibidi kupoteza familia yako, uwe tayari hata ikibidi kupoteza maisha yako kwa ajili tu ya kumfuata Yesu Kristo, ukiwa umekubali kulipia gharama. Gharama ni nini? Jikane mwenyewe. Gharama ni nini? Jitwike msalaba ndipo umfuate. Mara nyingi tumekuwa tunasikia Injili, tunasikia mahubiri, na mara nyingine hata mimi nimekuwa nafundisha. Pendwa, shilingi ina pande mbili, Injili nayo ina pande mbili. Naweza nikasema mara nyingi mafundisho ya leo yamekuwa yanagusa upande mmoja tu wa shilingi, lakini leo nakuletea upande wa pili wa shilingi. Upande wa shilingi wa pili wa shilingi unasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba, ajitwike msalaba na anifuate. Mara nyingi tunapenda Injili, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, jitieni langu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha. Tunaishia kwenye kutafuta raha, Kujifurahisha katika Bwana na kadhalika na kadhalika. Lakini mpendwa, tunagusa kiini cha Ukristo. Kiini cha Ukristo ni wanafunzi ambao unaambatana na kulipia gharama ambayo ni kujikana mwenyewe na kujitwika msalaba. Injili ina pande mbili. Hembu usio ni yule ambaye unawaambia watu vitu vya kuwafurahisha tu, vitu vya sifa tu, vitu vya kujiburudisha tu, vitu vya kujitosheleza tu, bila kuambia upande wa pili wa shilingi. Upande wa pili wa shilingi ni kujikana, ni kujitwika msalaba na kumfuate. Nakwambia hivi, usipozingatia hili, kinyume cha hiki ambacho nakwambia, basi utakuwa ni mtu ambaye unapotosha ukweli wa mambo. Utakuwa ni mtu ambaye unapotosha uhalisia wa mambo kwa habari ya kumfuata Yesu Kristo. Kweli itaendelea kuwa kweli na kweli itasimama siku zote. Ninazo habari za mtu mmoja. Namfahamu kijana mmoja wa umri wa miaka 32, takriban miaka 27 iliyopita. Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 1994. Kijana huyu alikuwa anaitwa David Gabriel Maeda. Namfahamu vizuri, akiwa anajua hili ambalo nakufundisha jioni ya leo, habari ya gharama za kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi, the cost of discipleship. Akiwa analifahamu hili fundisho, akiwa analifahamu hili neno na akiwa analiishi hili neno, huyu kijana wa miaka 32, sasa hivi miaka 27 imeshapita, ilikuwa mwaka 94, akiwa analifahamu hili jambo vizuri, nataka nikwambie, alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Ilikuwa ni jioni moja nzuri, wakati wa jua kupunga, akiwa pale sehemu moja inaitwa Benako Ngara, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kutangaza habari njema za Yesu Kristo. Katika mazingira yale akajikuta anazingirwa na kundi la watu wakijulikana kama ni Watusi na Wahutu. Watu wazuri hawa wakawa wamemzingira, na alikuwa anajua kwamba anakwenda kwa watu wa jinsi gani. Alikuwa anakwenda kwa watu ambao ni Watusi na Wahutu. Watu wale, nikwambie tu kwa ufupi, kiwa kijana huyu yupo madhabahuni, anawaambia habari njema za Yesu Kristo, anawaambia habari za kumfuata Yesu Kristo, kujikana nafsi, kujitwika msalaba na wamfuate Yesu Kristo. Walimvamia wakamkatakata kwa mapanga, wakamkatakata kwa mapanga, akiwa yupo pale madhabahuni, akiwa anawapa habari njema, na kila pigo la panga lililomfikia kichwani aliwaambia Yesu anakupenda. Panga la pili lilipokuja aliendelea kuambia muamini Yesu Kristo. Panga la tatu na la nne lilipoendelea kushuka aliwaambia, alisema Baba wasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe. Na kisha yule kijana David Gabriel Maeda akalala, akalala, akalala. Ilikuwa ni kipindi kizito sana kwa familia, ilikuwa ni kipindi kizito sana kwa taifa, ilikuwa ni kipindi kizito sana kwa kila ambaye alimfahamu David Maeda. Ni kipindi ambacho tayari kulikuwa na uadui mkubwa kati ya watu hawa Watusi na Wahutu. Watu hawa ni watu wa baba mmoja, na sijui hili neno Utusi na Uhutu ulitoka wapi, kwa sababu ni watu ambao wanazungumza lugha moja, lakini kwa jinsi ya kibinadamu unaona kama vile wametofautiana, lakini lugha yao ni moja, ni watoto wa baba mmoja. Lakini ikafikia mahali tu kwa hila za shetani, huyu mmoja ni mrefu, huyu mwingine ni mfupi. Ikafikia huyu mfupi anamdharau mrefu na huyu mrefu anamdharau mfupi. Kukawa na shida, kukawa na tabu ambayo ilipelekea uadui mkubwa sana. Na huu uadui, rafiki yangu alikuwa na ufahamu, akaenda akiwa na taswira hiyo, akiwa na taswira hiyo, damu yake ikamwagika. Lakini tafsiri ya kawaida wao walikuwa wanasema hivi, huyu bwana ni mrefu sana, kwa sababu alikuwa ameshiba, amekwenda juu sana, na pua yake ilikuwa ni ndefu. Kwa hiyo wakamtafsiri kwamba ni wale warefu ambao wanatudharau sisi wafupi. Kwa hiyo wale wafupi wakaja na kile kiburi, wakaona huyu si mwenzetu. Lakini nataka nikuambie, baada ya damu ya David kumwagika pale Ngara Benako, nataka nikuambie alimwaga ikiwa ni gharama za wanafunzi. Leo hii pale Benako Ngara kuna kanisa kubwa.
Hawa wafupi na warefu, kwa maana Watusi na Wahutu, walikuwa kipindi hicho hata kuoana ni kazi, lakini leo hii wanaoana, wanapendana. Ndugu yangu Daudi hakuwa kwanza, hakuwa kwanza, hakuwa kwanza kutoa uhai wake kwa ajili ya Yesu Kristo. Wako waliotangulia. Yeye alifuata kielelezo cha Bwana Yesu. Yeye alifuata kielelezo cha wale wanafunzi 12. Wanafunzi 12 wa Yesu Kristo, fuatilia maisha yao, yalikuwa ni maisha ya kujikana wao wenyewe na kujitwisha msalaba wamfuate Yesu Kristo. Na kanisa tumejengwa juu ya msingi wa mitume hao. Kanisa tumejengwa juu ya msingi wa mitume hao. Yesu Kristo anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba na anifuate. Paulo mtume akijua hili katika Wafilipi 3:7-10 asema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na aliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Alihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Pendwa msikilizaji, hebu tufikie mahali pa kunena kama Paulo alivyosema katika Wagalatia 2:20. Paulo akijua hili anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo Yesu yu hai ndani yangu. Anaendelea kusema, na uhai nilio sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Hebu Mkristo unayenisikiliza, Mkristo unayenisikiliza, kubali kusulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Kubali elimu yako isulubiwe pamoja na Yesu Kristo. Kubali cheo chako kisulubiwe pamoja na Yesu. Kubali nafasi yako isulubiwe pamoja na Yesu Kristo. Vinginevyo elimu yako ni rahisi kuitumia vibaya. Vinginevyo ni rahisi jina lako kulitumia vibaya. Vinginevyo ni rahisi sana nafasi yako kuitumia vibaya. Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Yesu. Paulo anaona hata jina lake limesulubiwa, nafasi yake, cheo chake, sema nimesulubiwa pamoja na Yesu, lakini ni hai, lakini ni hai. Anasema na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akatoa nafsi yake kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Kubali kulipia gharama za wanafunzi. Kubali kulipia gharama za kumfuata Yesu Kristo kama mwanafunzi wa Yesu Kristo. Hakuna shortcut katika Ukristo. Hakuna njia fupi. Kubali utu wako wa kale usulubiwe pamoja na Yesu. Kubali tamaa ya mwili isulubiwe pamoja na Yesu. Kubali tamaa ya macho isulubiwe pamoja na Yesu. Kubali misimamo yako, jiwekea misimamo. Wewe ni mtu wa misimamo sana, na mara nyingine unajisifia kabisa jeuri yako. Pendwa, ukija kwa Yesu, jeuri yako ipeleke msalabani, kiburi chako kipeleke msalabani. Najua una elimu na jina kubwa, una cheo, una nafasi, lakini jina lako ili ulitumie vizuri, lazima ukubali lisulubiwe pamoja na Yesu Kristo. Kuna changamoto kubwa sana leo hii, watu wanabatizana majina makubwa makubwa, majina makubwa makubwa. Mimi sina shida na jina lako, hata ukiitwa dokta, hata ukiitwa askofu, vyovyote ni majina ambayo yapo katika Biblia vema kabisa, lakini kupitia somo hili, hembu jina lako lisikupe kiburi. Leo watakuita askofu, watakuita dokta, kesho na kesho kutwa wasipokuita dokta usikwazike. Lakini hii inawezekana ikiwa utakubali nafasi yako isulubiwe pamoja na Yesu, cheo chako kisulubiwe pamoja na Yesu Kristo, na ufikie mahali pa kukiri kama Paulo alivyokiri, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Ukikubali kusulubiwa pamoja na Yesu Kristo, maisha yako, nafasi yako utakaribisha uzima pamoja na Kristo. Asema, lakini ni hai, wala sio mimi tena, bali Kristo Yesu yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Yuko mmoja alithubutu, alitupenda upeo, akakubali kutoa nafsi yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Si mwingine, Biblia inasema katika Warumi 5:8, ni Mungu mwenyewe akionyesha pendo lake kwetu sisi, kwa kuwa Kristo Yesu alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Pendwa msikilizaji, nakupa nafasi ya kutafakari njia zako. Biblia inasema katika Maombolezo 3:40, tuzichunguze njia zetu na kuzijaribu, tumrudie Bwana. Nabii Yeremia Akiwa anaomboleza kwa ajili ya maovu yaliokuwa yanaendelea pale Yerusalemu, akasema neno hili, tuzichunguze njia zetu na kuzijaribu, tumrudie Bwana. Roho Mungu anaugua anapoliangalia kanisa. Roho Mungu anaugua anapoangalia kinachoendelea leo katika jamii ya Wakristo. Ladha ya Ukristo iko wapi? Ladha ya utumishi iko wapi? Watu hawataki kujikana, watu hawataki kujitwisha misalaba na kumfuata Yesu Kristo. Wanatafuta shortcut ya maisha, na ndicho ambacho wanapelekea jamii. Tunainua kizazi gani ndani ya kanisa? Mungu atusaidie, tuzichunguze njia zetu na kuzijaribu, tumrudie Bwana. Gharama za wanafunzi ziko pale pale. Mungu mwingi wa rehema na neema yupo kukusaidia mpendo ambaye umeweka nia dhati ya kumfuata Yesu Kristo kisawasawa. Amesema, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli na ile kweli itaweka. Mimi nakufundisha kweli, na Biblia imesema zijaribuni kila roho muone kwamba zinatoka kwa Mungu. Si kila roho unaisikia ni roho inatoka kwa Mungu, lakini tuzijaribu tuone kwamba zimetoka kwa Mungu au zimetoka wapi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wala si mwanadamu hata useme uongo. Baba, asante kwa sababu uweza wako wa kiungu umenikirimia mambo yote yapasayo uzima. Naachilia uzima wako Mungu uwe juu ya binti sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuponya, pokea uzima wa macho kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa uwe mzima. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona, na ametusamehe maovu yetu na ametuponya na magonjwa yetu yote. Kwa jina la Yesu Kristo pokea uzima wa Mungu. Amen.
0758719632. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yake anaitwa Pendo Elias. Anasema kila akitafuta kazi apati, pia naomba umuombee apate mume mwema.
Pendo Eliasi, shika moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyesema nuru itang'aa gizani, tazama ndiye unang'aa ndani yangu sasa kunipa nuru ya elimu ya utukufu wako. Naachilia nguvu na uwezo wako e Bwana, ambao ni sababu ya kupokea kila ambacho ni hitaji la mtumwa wako sasa. Katika jina la Yesu Kristo, pokea haja ya moyo wako Bwana. Ninaachilia baraka zako Baba, ninamfungua binti huyu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu hakuna gumu la kukushinda wewe. Yule ambaye ni mume wake, yule ambaye ni life partner wake, ninamleta karibu na yeye apate kumwona na apate kupambanua kwamba huyu ndiye kwa muhula wako, kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo, nakataa vizuizi vyote, nakataa kila ambacho ni pingamizi wewe kumwona mume wako kuanzia sasa, na kufungua macho kuona na kufungua ufahamu kuelewa, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo, amen.
0758719632. Kwenye laini ya simu. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Halo. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Elia Masingoti kutoka Mkutani Kongwe.
Karibu.
Asante, mi naomba mtumishi aniombee katika maisha yangu.
Eliya Masingoti, shika kifua chako, mkono wako wa kulia moyoni, rudia maneno haya nyuma yangu, tamka kwa dhati na kwa kumaanisha.
Ndiyo. Asante.
Sema: e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu
E nafsi yangu muhimidi Bwana. Naam, leta ndani yangu,
vilihimidi jina lako takatifu.
lihimidi jina lako takatifu.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote, na ameniponya mimi na magonjwa yangu yote.
E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau familia zake zote. Ameniponya mimi na magonjwa yangu yote.
Napokea kila baraka za Mungu ndani yangu na katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Napokea kila baraka Mungu ndani yangu katika maisha yangu, kwa jina la Yesu napokea haja ya moyo katika jina la Yesu.
Napokea haja ya moyo katika jina la Yesu, amen.
Amen,
Baba, ninakushukuru wewe ni Mungu unayesikia na unaliangalia neno lako ili ulitimilize. Pokea kwa kadri ya imani kwa jina la Yesu Kristo, sema amen.
amen.
Mungu akubariki. Simama katika zamu yako, endelea kumshukuru Mungu kwa sababu Bwana amefanya.
Haya,
Yeye huwa anafanya zaidi ya jinsi ambavyo tunaomba, zaidi ya jinsi ambavyo tunawaza.
asante.
Mungu akubariki sana.
Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Mary, yupo Msalato, anaomba maombi, miguu inamuuma sana.
Lakini pia huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, anaitwa Esther, anaomba muombee miguu inawaka moto na kufa ganzi, anaomba muombee.
Mary na Esther, naomba popote pale mlipo sasa mshike miguu yenu. Jambo la ajabu ya kwamba huyu yuko Msalato, huko yuko Viola, lakini wote wanahitaji moja. Naomba mshike miguu yenu sasa pale mlipo, kila mmoja ashike, shika miguu yako pale ambapo inauma, nami nakwenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu uwezo wako wa kiungu umenikirimia mambo yapasayo uzima, tena uzima tele, tena uzima wa milele. Baba, ninalihimidi na kulitukuza jina lako. Ninaachilia uzima utokao juu mbinguni juu ya Mary, katika mifupa, katika mishipa, kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima wa Mungu. Ni kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakataa hali ya miguu kuuma, nakataa maonevu, nakataa manyanyaso, ninaachia uponyaji kutoka juu mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Mwanangu, uwe mzima, teso lisiwepo tena, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Mchungaji, naitwa Peter Charles kutoka Dodoma Nkuhungu. Anasema mimi nataka kuuliza kwa sababu umesema tuchunguze njia zetu na umesema kuwa si kila roho zote zimetoka kwa Mungu. Mchungaji, naomba unifafanulie hapo jinsi ya kuzichunguza njia zetu. Swali.
Rafiki, nataka sijui kama unaishi katika mazingira gani na unasali wapi, lakini nataka nikuambie na napenda umpokee Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na kama umempokea basi ni vyema kabisa. Ukimpokea Yesu Kristo na ukajazwa Roho Mtakatifu, haya ninayokufundisha hayatakuwa mageni kwako. Neno la Mungu hatulifahamu kwa akili, lakini tunafahamu kwa njia ya Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakupa kuyaelewa haya. Ukikaa ndani ya Roho, Roho wa Mungu yupo kutufundisha na kutuelekeza. Kwa hiyo kwa kuwa yupo kutuelekeza na kutufundisha, iko maarifa ya Mungu ndani ya mtu ambaye ana Roho wa Mungu. Kupo kuona ambako kuko ndani ya mtu ambaye ana Roho wa Mungu. Utajua hii ni nyeusi, hii ni nyeupe. Utajua hili ni sahihi, hili si sahihi. Lakini unahitaji kukaa ndani ya Yesu na maneno yake yakae ndani yako, lakini pia unahitaji kujaa Roho. Unahitaji mambo makuu mawili. Unahitaji kujaa Roho Mtakatifu, lakini unahitaji kuwa na neno la Mungu. Biblia inasema msilewe kwa mvinyo ambao mnafisadi, bali mjazwe Roho. Roho Mtakatifu ndiye mtaji wetu. Neno la Mungu linasema nini katika mazingira haya? Hizi ni nyakati za hatari. Kwa hiyo ili tuweze kubaini hayo, wewe mwenyewe unatakiwa ujichunguze ndani yako, ujiulize. Lakini pia Biblia inasema hivi, tuzijaribu kila roho, kwa sababu sio kila roho inayotoka kwa Mungu. Mwambie Mungu akusaidie kujua kwamba hii ni roho gani, hii ni roho gani, na amani ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Mungu akisema nawe, kuna vigezo vya kuthibitisha kwamba hii ni sauti ya Mungu kwangu, na kigezo cha kwanza ni amani ya Mungu ndani yako. Tafuta mahali ambapo neno la Mungu lahubiriwa, upande wa pili wa shilingi na upande wa pili wa shilingi. Tafuta mahali ambapo kuna neno la Mungu la uzima. Napatikana kanisa letu lipo Kisasa Kusini, Kisasa Kusini, Maisha Plus, ni mahali ambapo panafikika tu ukipanda daladala popote pale ulipo, ukipanda daladala ambayo inakwenda Nzuguni, unashukia Kisasa Sheli, na ukifika pale Sheli unateremka, unachukua bodaboda, unamwambia nakwenda Maisha Plus, kanisa la Pentecost Tanzania kwa mchungaji Maeda, watakuleta. Lakini vinginevyo, naomba nikupe namba zangu wewe na wewe yeyote ambaye unanisikiliza sasa. Namba zangu ni, jina langu ni Godwin Gabriel Maeda, ni mchungaji, nachunga kanisa la mahali, lakini namba zangu ni kama zifuatazo. Namba ya Airtel ni 0784, tarudia tena 0784 34 34 54. Hiyo ni namba yangu ya Airtel. Lakini namba yangu ya Voda ni 0765 0765 28 05 51, na namba ya Tigo ni 0718 0718 66 75 17. Hiyo ni namba ya Tigo. Hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kukusaidia, na Mungu akubariki sana.
Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, anaitwa Kenneth kutoka Dodoma. Naomba maombi, asichoke kumtumikia Mungu maishani mwake.
Ni asante sana.
Karibu.
Kabla sijaenda kuwaombea wote kwa kadri ambavyo mmeleta mahitaji yenu, naomba nirudie tena jina langu na namba zangu. Mimi naitwa Mchungaji Godwin Maeda, Jina langu ni Mchungaji Godwin Maeda, ninapatikana naishi Area D, lakini napatikana Redio Uzima. Mimi ni muumini wa Redio Uzima na kuwa na vipindi hapa kila Jumamosi saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, lakini pia kila Alhamisi usiku saa 3:30 mpaka saa 4:30 nakuwa hewani. Lakini pia kanisa ambalo ninaliongoza liko Kisasa Kusini Maisha Plus. Lakini hapa mjini nina ofisi. Kwa hiyo ukinitafuta kwa namba zangu utanipata. Kanisani napatikana na vipindi vyetu kanisani ni Jumapili tunakuwa na ibada kuanzia saa 3 mpaka saa 3:30 tunakuwa na maombi. Saa 3:30 mpaka saa 4 kamili tunakuwa na shule ya maarifa kujifunza neno la Mungu. Na ikifika saa 4 kamili tunakuwa na ibada kuu ambayo tunajifunza maneno ya Mungu mpaka saa 6:30. Namba zangu nitarudia tena, wewe ambaye unaandika andika. Hiyo ni Airtel 0784 34 34 54. Namba ya Voda ni 0765 28 05 51 na namba ya Tigo ni 0718 6675 17. Nataka niombe watu wameleta mahitaji mbalimbali. Baba, lisifiwe jina lako, usifiwe utukufu wa neema yako ambayo umetuneemesha katika huyo mpendwa Yesu Kristo Bwana wetu. Ni katika yeye Bwana tumepata ukombozi wetu, tumepata uponyaji, tumepata masamaha ya dhambi. Baba, kwa kutambua hili, ita msamaha wa dhambi kwa kila nafsi na kwa kila roho ambayo inanisikiliza panapo majira haya, kwa jina la Yesu.